ثالثا أن من اعتمد على غير الله خذله الله وأذله. MWENYE KUMTEGEMEA ASIYEKUWA ALLAH SUBHANAHU WA TA'ALA, Allah humnyima nusra mtu kama huyu na akamdhalilisha. Yoyote anayemtegemea asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala humnyima nusra, kadhalika humdhalilisha mtu kama huyo. Wallahu almusta'an. Na kuna mambo ambayo pia mtu aweza kutumia akili yake tu ya kuzaliwa, namna walivyowaovu hawa wachawi. Yeye aweza kumwambia mtu kuwa naweza kukufanyia dawa wewe ukawa tajiri, wakati yeye akija akifanya ile dawa amwambia basi nitakulipisha shilingi 5,000 sijui 10,000, alipwa ili amfanyie mtu wa milionea. Si mwanzo angekuwa yeye milionea? Yeye yule anayechukua shilingi 5,000 10,000, inshallah laki ya Kenya, ili akufanye wewe uwe milionea, si angeanza yeye? Ikiwa ni kweli, ataweza vipi kukufanya wewe tajiri wakati yeye mwenyewe hawezi kujifanya hivyo? Leo wafikiria kama yaweza kujifanya, ingelikuwa hivyo. Ingelikuwa leo matajiri wakubwa wachawi ulimwenguni, kama ni wa kweli katika madai yao. Kwa ni watu washari, waovu, waongo, matapeli, waliyadhu billah. Wallahu almusta'an.